Mechi mbili pekee ambazo zimesalia kukamilisha msimu wa 2025 2026. Kwa msimu huu sasa mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli. Jana tumeshuhudia michezo nane ikipigwa tofauti tofauti, lakini michezo mikubwa ambayo ilishika hisia za watu wengi ni mchezo wa Dar es Salaam Derby kati ya Young Africans dhidi ya Azam FC, lakini mchezo wa Mnyama Simba alikuwa pale mkoani Morogoro dhidi ya Mtibwa Sugar. Matokeo yaliyotoka ni kwamba kila mmoja amefanikiwa kushinda mechi zake, Mnyama Simba akiibuka na ushindi wa magoli 3-0, lakini Young Africans pia akiibuka na ushindi wa magoli 3-0 na kuendelea kusalia pale kileleni mwa msimamo. Wana Simba ni kama wamekata tamaa hivi kutokana na mechi ambazo zimesalia, lakini pia na mpinzani ambaye yuko naye katika zile mbio za ubingwa. Mpaka hivi sasa zimesalia mechi mbili, lakini alama ambazo wanatofautiana ni mbili pekee. Niko hapa na Mikoi Kisugu, shabiki kindakindaki na mwanachama wa klabu ya Simba, kwa ajili ya kuzungumza naye yale ambayo anayatazama na kile ambacho amekiona klabu yake hususan kwa msimu huu 2025 26. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera nipo director Moji, pembeni yangu ni Mikoi Kisugu. Kwema?
Salama.
Uko vizuri?
Alhamdulillah rabbil alamin, Mungu mweza, mpaka hivi sasa niko na afya njema Kabisa, zidi ya furaha mara mbili ambayo niko nayo furaha.
Furaha unayo? Jana amepata ushindi wa magoli 3, lakini ukiwasikiliza wana Simba wengi sana ni kama hivi licha ya ushindi lakini ni kama amani hawana. Kwa nini?
Mimi nafikiri wana Simba mnawasemea, lakini wana Simba ukweli wana furaha. Hakuna mwana Simba yote ambaye aliyoshuhudia timu yake kupata ushindi wa magoli 3 na point 3 alafu akakasirika kwani tumepata ushindi. Mimi naamini jana waandishi wa habari, laiti kama mngekuwepo maeneo ya Morogoro Jamhuri, mngeiona furaha ya wanasimba namna ambavyo walivyokuwa wanashereheka katika Kigoma. Kuna namna ambacho wanafurahia kile ambacho walichokipata. Lakini kwa sababu waandishi wa habari baadhi yenu mna yenu katika mioyo yenu, hatutaki kuwajibia katika hayo. Lakini sisi kama Simba, mimi na imani kila mwana Simba wa kweli ana furaha kuona namna ambavyo timu yetu inaendeleza kupata ushindi. Lakini kinachotufurahisha zaidi, chini ya mwalimu Steven Barker, toka tumkabidhi jahazi la Simba hajafungwa na timu yote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aidha NBC au CRDB. Sasa kama mwalimu amekuja Simba kila mchezo anapata matokeo au inasuluhu, vipi mwana Simba aumie? Labda inawezekana wasiokuwa na furaha ni wale ambao kenge walioamua kuandamana na mamba katika safari moja, lakini wana Simba sote tunafanyaje? Na furaha. Lakini pia hawa hatutaki kuwalaumu. Ili maneno ya Mungu yatimie, lazima kwenye safari ya mamba na kenge wawepo. Nenda kasome Biblia, kasome katika ule mstari Yesu anamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ya wazi ya Mungu ya wazi wa wanadamu. Nini? Kwa nini alizungumza yale maneno? Kwa sababu alijua kabisa katika thenashara 12 hawa yuko mmoja amenisaliti. Nenda kasome katika imani ya Kiislamu, kuna mtu mmoja sahaba alikuwa anaitwa Abdallah bin Ubayyat. Kwa hiyo hawa ambao hawana furaha ni wale ambao wako katika kundi la usaliti.
Wasaliti kiufupi.
Lakini kundi ambalo wana Simba wa kweli wana furaha baada ya kuona timu yao inapata matokeo.
Sawa, vipi kuhusiana na mbio za ubingwa sasa, kwa sababu
bado zipo? Na ndio maana leo ungekuuliza mwandishi bingwa nani, huwezi kuniambia.
Mmezidiwa?
Bingwa anapatikana kwa mujibu wa kanuni zilizowekwa kwa vitu viwili, aidha baada ya ligi kuisha au kabla ya ligi kuisha, yule anaongoza na pointi nyingi ambayo mwingine hawezi kufikia. Leo ni mwandishi, una taaluma yako. Ukiacha taaluma, ukizima maiki kurudi nyumbani, mwanao anakuuliza mama, bingwa nani? Mwambie bingwa nani?
Bado hajapatikana.
Na ndio maana sisi bado kama bingwa hajapatikana, nani na nani wanaopambania ubingwa?
Simba na Yanga.
Sasa unasemaje ubingwa basi Simba? Sisi tunapambana.
Kutokana na mechi ambazo zipo hivi sasa.
Nasema hivi, sisi tunapambana.
Kushinda kwenu hukutegemei kupata ubingwa pekee. Yaani kushinda
Sisi tunashinda za kwetu, lakini tunachia mpira uamue. Kwenye ligi, katika mpira mnapocheza, timu zote zinazojumuika, kuna matokeo tofauti mtu anaweza kupata. Mtu anaweza kupata matokeo ya kushinda, lakini mtu anaweza kupata matokeo ya kusuruhu, mtu akapata matokeo ya kufungwa. Nani katika ligi ana permanent lazima ashinde, hatakiwi kufungwa? Nani ana permanent katika ligi lazima ashinde, hatakiwi kusuruhu? Sisi pale ambapo ubingwa utakapokosa, ligi itakapoisha, tutasema huyu bingwa. Na kama kuna sababu ambazo za kuweza kumkataa bingwa, unaweza kumkataa.
Ila kwa sasa
Mmoja katika wanadamu ambao vyovyote itakavyokuwa, kama kuna mtu ambaye akipatikana bingwa katika nchi tofauti na Simba, namkataa. Namkataa.
Kwa nini sasa? Umesema bingwa anapatikana kwa mujibu wa kanuni.
Yes.
Mkizidiwa alama.
Unaweza kumzidi mtu, je, umemzidi kwa vipi? Kwa haki, kwa batili?
Si zinahesabika lakini.
Sawa, sijakataa hilo.
Kisheria anajulikana ambaye mwenye alama nyingi.
Sijakukatalia. Kuna haki Na batili.
na batili.
Unaweza kukubaliana na mimi kuna muda mwingine bingwa anapatikana kwa batili.
Kwenye hili ligi
Bara la Afrika linalia. Bingwa Afrika ni nani?
Morocco.
Hakuna watu wanaolia kwa nini Morocco sio Senegal. Kwa kuna muda mwingine bingwa anaweza kupatikana nje ya mstari. Na ninyi Kishamba TV mashahidi, mlikuwepo Zanzibar, mwamuzi anakataa goli. Wenye mpira wao wanasema ile goli. Siku ile haki batili. Nani alipata matokeo?
Mechi iliisha sana.
Tunakwenda kumtengeneza bingwa ambaye inawezekana tukampata bingwa ambaye amepatikana si kwa njia sahihi za mpira. Jana amelalamika. Jana mimi naamini makosa ya binadamu ya Arajiga, kila mechi za Yanga anapata makosa ya binadamu. Jana lazima tuseme ukweli. Jana Arajiga ameshindwa kutafsiri sheria 17 za mpira wa miguu. Not penalty. No penalty. Nani kafaidika?
Young Africans.
Ikatokea huku la bingwa, tunamzungumzaje bingwa huyu? Amekuwa bingwa na amefaidika kwa ubingwa kwa sababu ya makosa ya binadamu ya nani?
Ndio mwamuzi.
Semeni.
Kwa hiyo tofauti na Simba kuwa bingwa akiwa timu nyingine yoyote, wewe hautokubaliana.
Kwangu mimi atakuwa bingwa lakini ni batili tu. Sio mimi nanyi waandishi niungane mkono na mimi.
Kwa mujibu wa sheria atakayetangaza sisi tutamuunga mkono.
Hivi mwizi akifanikiwa kwake anaona sheria sio sheria?
Kwake na kwa sheria.
Tuna miaka mitatu bingwa katika nchi. Ukiachia mwaka huu miaka miwili, bingwa amepatikana sio katika njia ya usahihi.
Kumbe haijaanza leo.
Mwaka jana kadi mbili nyekundu zimefutwa katika nchi na zote kafaidika Yanga. Kata. Mimi naongea na vigezo. Mimi na pointi. Wewe kwa sababu kama povu linakutoka acha toa povu, lakini ukweli utabaki pale pale na ukweli unamwacha mtu huru. Yawezekana pia nikaenda katika ufalme wa Mungu kwa sababu ya ukweli wangu. Dhuluma ipo. Na watu wanaofurahia dhuluma wapo.
Hapo kwenye makosa
Kila ukimwona mshabiki wa Yanga anafurahia timu yake kuongoza, basi huyu anafurahia dhuluma kwenye dunia.
Lakini wanasema hivi, hapo kwenye makosa ya waamuzi mbona hata Simba inafaidika?
Mechi gani ambayo mpaka bodi ya ligi imekiri kwamba ile goli ya Simba, Simba kapendelewa? Taja nikupe ofa. Unayo kumbukumbu?
Hiyo sina.
Shamba. Semeni. Inawezekana kapatikana bingwa nchi si katika njia sahihi. Ana baba, ana mama, ana mjomba wala shangazi. KMC wamezulumiwa. Kataa. Penalty mbili clears.
KMC tena.
Mechi Yanga KMC.
Kwa hiyo hapo
Nilikuwa namsikiliza ndugu yangu Baraza kutoka Arusha siku hiyo anaangalia mechi ya KMC, akanambia kaka, mpira umevamiwa. Clears penalty mbili. Sasa yote tisa. Mtafute mzee mmoja anapenda sana kutumia msemo, mwisho safari moja ndio mwanzo safari nyingine. Unamjua?
Simjui.
Anaitwa Juma Ramadhani Mgunda. Kamuulize mechi ya Yanga na Coast na nani? Na Namungo. Majaliwa Stadium ilikuwaje?
Kisugu, una kumbukumbu?
Kuna muda lazima tuseme, kwa sababu bingwa anayepatikana katika nchi ndio anayekwenda kuwakilisha nchi katika mashindano ya kimataifa. Tukamchukua bingwa ambaye hastahili kuwa bingwa, taifa litakwenda kuaibika. Mimi nazungumza kwa sababu ya maslahi mapana ya nchi, kuitakia mema nchi.
Lazima tumpate bingwa ambaye atakapokwenda katika klabu bingwa watu wajue kwamba huyu alistahili kuwa bingwa kwenye nchi yao alikotoka.
Kwa hiyo kusema
leo hii bingwa aliyechukua bingwa miaka 4 aliyokwenda kuwakilisha nchi akiangaliwa na mshindi wa pili kwenye max katika mashindano ya kimataifa, mshindi wa pili anapata max nyingi kuliko ni walikuwa bingwa. Why?
Mambo ni magumu.
Utakuja kupata watoto na kufundisha. Kumnunulia mtihani mtoto akumsaidii katika elimu, unampoteza kwenye elimu.
Aha. Hiyo na maana gani hiyo?
Una matatizo.
Ina maana gani hiyo Kisugu?
Kakae kafanya research. Kafanya review vizuri kwenye ligi ya NBC, utanielewa na maana gani katika hichi ambacho nilicho kizungumza.
Sawa, tukirudi kwenye jana nimemsikiliza Ahmed Ally, alizungumza vitu vingi sana mara baada ya mchezo. Na sasa hivi akasema kwamba kutokana na mpinzani ambaye yuko wanakimbizana katika mbio za ubingwa sio mrahisi kama inavyodhaniwa. Kwa hiyo nguvu kubwa inawekwa kwenye kombe la shirikisho ambalo lipo hivi sasa. Mpinzani wenu ni Azam FC. Na kwa msimu huu mliondosha kwenye ligi dhidi ya Azam. Wakati mnamuendea mchezo wa fainali, unaona utakuwa na taswira gani ama muonekano gani mechi hiyo? Kwa sababu Ahmed Ally pia alisema kwamba mchezo wa Azam utakuwa mgumu kuliko angekutana na Yanga.
Yes. Azam ni timu nzuri. Ni timu yenye upinzani mkubwa. Na moja katika timu wakao kwenye ligi ya NBC iliyofanikiwa kuvuna pointi katika michezo yote miwili ni Azam Football Club mbele ya Simba Sports. Mechi ya kwanza tunakubali tulipoteza Zanzibar, tulitufunga. Mechi ya pili tulipata suluhu Chamazi Complex. Lakini nenda kafanya review ile mechi ya pili, Azam alikuwa na haki kupata suluhu mbele ya Simba.
Mpira ulichezwa.
Sikukuuliza kama mpira ulichezwa au kuchezwa. Nimesema kafanye review. Kajihakikishie na ujiridhishe. Ni kweli ile mechi dakika 90 Azam alikuwa na haki ya kupata suluhu. Unamkumbuka mwamuzi alikuwa nani katika ile mechi? Ahmed Arajiga. Refa mwenye beji ya FIFA. Mimi Mzaramo, ukiniambia mdengereko hujakosea wala upate dhambi. Yote makabila kutoka huko huko. Tunapotoka kwenye shughuli, kuna muda mzee wangu Omar bin Nasr anasema wewe nenda kaniwakilishe. Lakini shughuli ikiwa nzito nasema nakwenda mimi mwenyewe, kwa sababu anajua uzito wa shughuli hii, lazima nisimame mimi, jambo lifanyeje? Kila mechi ilikuwa ngumu lazima tumpe refa mwenye beji ya FIFA nani? Ogopa sana manunguniko ya wanadamu. Ogopa sana vilio vya wanadamu. Yawezekana iko siku unafurahi namna ambavyo wanadamu wanavyoteseka, lakini machozi yao na majonzi yao na malio yao, wallahi iko siku Mungu anayalipia. Sisi Waislamu Mungu ametuahidi, sitamdhulumu mja wangu kwa chochote atakachofanya, kana kwamba kiwa kidogo misiri ya mdudu chungu. Unapopewa dhamana kwenda kuwasimamia watu, nenda katende haki. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa na safari ya kutoka zake Maka kwenda wapi? Madina. Lakini kwenye ile safari walikubaliana kila baada ya dakika 10 unashuka kwenye farasi na panda mimi. Lakini katika safari ya watu 50 kuna mmoja ndio mgeni rasmi kwenye ile safari. Karibu ya kuingia Madina, mgeni rasmi zamu yake kushuka ili aliyekuwa mgeni rasmi aingie kwenye nini? Farasi. Lakini kwa dakika zilizofika na muda uliotimia, maana yake atakayepanda farasi ndio anamalizia wapi? Kwenye ile shughuli. Watu wakasema haiwezekani, mgeni rasmi ingia kwenye nini? Farasi, kwa sababu ndio mgeni rasmi ingie pale kwa nini? Kwa heshima. Akaambia hapana, sio taratibu, sio makubaliano, wewe panda. Huo ndio uadilifu. Nampongeza sana refari wa FIFA Ahmed Arajiga.
Anafanya sana uadilifu kwenye mpira kwenye nchi hii.
Kutoka moyoni.
Yes.
Sawa bwana, la kumalizia pengine unawaahidi nini wanasimba ambao mpaka hivi sasa wanaonekana kama wamekata tamaa hasa kwa mechi ambazo zimesalia na mechi kubwa kabisa, mechi ngumu sana ambayo mnaenda kukutana nayo mbele yenu ni dhidi ya Singida Black Stars, timu ambayo kidogo inakuwaga ni ngumu kweli kweli. Pengine una lipi la kuambia wanasimba?
Hakuna mwana Simba aliyekata tamaa. Wana Simba wote tunajipanga, tunahamasishana kwenye magrupu ya WhatsApp, kwenye Facebook, kwenye Instagram, twende tukaujaza uwanja wa Meja Isamuhyo. Tuna mechi ngumu, tuna mechi ambayo inaenda kutuweka level kwenye ubingwa wa ligi NBC dhidi ya Singida Black Star. Na bahati nzuri wana Simba wanajitoa jasho na damu, wanaisupport team na tunakwenda katika uwanja wa Meja Isamuhyo. Jana umeona Jamhuri imetapika, mageti yamefungwa, amesema inatosha. Hii namna ambavyo watu wanajitoa na mapenzi makubwa na timu yao. Siamini wala sikubali, nitaendelea kupinga kwamba dunia hii kuna mwana Simba wa kweli amekatia tamaa nini timu. Kila mwana Simba ana matumaini makubwa na timu yake, na ndio maana anaendelea kufanyaje? Kujitoa. Na hii ukitaka kuamini, njoo kesho kutwa tarehe 27 katika uwanja wa Meja Isamuhyo, utaona namna ambavyo wana Simba wanajitokeza kwa wingi, wanakwenda kuisupport timu.
Nikushukuru sana.
Nipe na hela basi.
Huyo ni Mikoi Kisugu, umemsikia hapa kwa uzuri kabisa, amezungumza vitu vingi sana kuhusiana na klabu yake, lakini pia kuhusiana na mchezo ambao upo mbele yao ukiwa ni mchezo wa raundi ya 29 dhidi ya Singida Black Stars. Na bado wanasimba anasema kwamba hawajakata tamaa yoyote kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Wana matumaini na wana amani tele kwamba huenda watatwaa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu huu. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ni kwa director Moji. Tukutane tena wakati mwingine.